Rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji watukufu, leo ni mwendelezo wa darsa ya mustalahul hadith katika kitabu chetu cha Taisiru Mustalahul Hadith, na leo tuko katika kipengele cha kuielezea hadithi ambayo ni algharib. Neno algharibu taarifuhu lughatan, kielelezo chake katika lugha huwa sifatun mushabbaha, nayo ni sifa ya chenye kufananishwa, bimaana almunfarid. Neno algharibu likiwa na maana ya yule aliyepwekeka, awil baidu min aqaribihi, au yule aliyembali na jamaa zake, huyo ndiyo algharib, bimaana almunfaridu au albaidu min aqaribihi au an aqaribihi, ni yule aliyepwekeka au aliyoko mbali kunako jamaa zake. Hiyo ni maana ya kilugha. Istilahan, lakini kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi juu ya neno algharib, wao wanasema huwa ma yanfaridu biriwayatihi rawin wahid, nayo ni ile hadithi ambayo anapwekeka kwa riwaya yake mpokezi mmoja. Ile hadithi ambayo amepwekeka kwa riwaya yake mpokezi mmoja inaitwa algharib. Tutizame sharhu taarif, ufafanuzi wa taarif juu ya algharib. Ai, maana yake huwa alhadithu alladhi yastaqilu biriwayatihi shakhsun wahidun, nayo ni ile hadithi ambayo anajitenga kwa riwaya yake mtu mmoja, imma fi kulli tabaqatin min tabaqati sanadi, imma yawezekana ikawa ni katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanadi, au fi baadhi tabaqati sanadi, au yawezekana ikawa ni katika baadhi ya tabaka za sanadi. Walau fi tabaqatin wahida, japo mpokezi huyo atajitenga katika tabaka moja, japo kuwa itakuwa ni katika tabaka moja, hadithi hiyo itaitwa algharib. Wala tadhuru ziyada an wahidi fi baqi tabaqati sanad, wala haidhuru nyongeza ya mpokeaji mmoja katika baki ya tabaka nyingine za sanadi. Lianna alibrata lilaqali, kwa kuwa kinachozingatiwa ni ule uchache uliopo kwenye baadhi ya tabaka, ndio kinachozingatiwa. Yani itokee katika baadhi ya tabaka nyingine za sanadi kuna marawi zaidi ya mmoja, huenda ikawa kuna marawi wawili, watatu, wanne, lakini kukatokea tabaka moja yupo mpokeaji mmoja wa hadithi kwenye tabaka moja kapwekeka, hadithi hiyo inapata sifa ya algharib. Na huu ndio ufafanuzi wa taarifu. Tutizame tasmiyatun thaniyatun lahu, jina la pili la hadithi hii. Yutlaqu kathiru min alulama au yatliqu kathiru min alulamai ala algharibi isman akhar, wanatumia wengi miongoni mwa wanawachuoni juu ya hadithi ya gharibu jina jengine, huwa alfardu, nalo hilo jina jengine ni alfardu. Algharibu wao wanaita alfardu, ala annahuma mutaradifani, Juu ya kuwa maneno hayo mawili algharibu na alfardi ni yenye kurandana katika maana, yani ni yenye maana moja. Waghayara ba'dhu alulamai bainahuma, na wakatofautisha baina ya wanawachuoni baina ya hayo maneno mawili algharibu na alfardi, baadhi ya wanawachuoni wakatofautisha. Fajaala kulla minhuma naw'an mustaqilla, wakaijalia au wakalijalia kila neno miongoni mwa hayo maneno mawili lina aina inayojitegemea au lina aina ya maana inayojitegemea. Lakin alhafidha Ibn Hajar, lakini mwanawachuoni Alhafidhu Ibn Hajari ya'tabiruhuma mutaradifaini, anayazingatia maneno hayo mawili alfardu na algharibu, anayazingatia kuwa ni yenye maana moja, lughatan wastilaha, katika lugha na katika makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Illa annahu qala, isipokuwa yeye Alhafidh Ibn Hajari amesema, inna ahla listilahi, hakika watu wa makubaliano katika fani hii ya hadithi, ghayaru bainahuma, wametofautisha baina yake, min haithu kathrati listimali wa qillati, kutokana na namna ya wingi wa matumizi na uchache wake. Fil fardi, katika neno alfardi, aktharu ma yatliqunahu ala alfardi almutlaq, mara nyingi wanaiita hadithi hiyo kuwa ni alfardu almutlaq, wao wanaita hivyo. Walgharibu, na kwenye gharibu, aktharu ma yatliqunahu, mara nyingi wao wanatumia kuiita ala alfardi nisbi, kuwa ni alfardu annisbi. Gharibu wanaita kuwa ni alfardu annisbi, lakini alfardu wao wanaita alfardu almutlaq, wengi miongoni mwa wanawazuoni. Tutazame aksamuhu, vigawanyo vyake. Yuksamu algharibu binisbati limawdhu'i tafarrada bihi ila qismain, au unaweza ukasoma yuqassamu algharib au yuqsamu algharib binisbati limawdhu'i tafarrudi fihi ila qismain, hugawanywa hadithi ambayo ni gharibu kwa mnasaba wa ile sehemu ambayo imetafarradi ndani yake kwenda katika vigawanyo viwili. Huma navyo vigawanyo hivyo, kigawanyo cha kwanza inaitwa gharibu mutlaq na kigawanyo cha pili inaitwa gharibu nisbiyi. Algharibu almutlaq au alfardu almutlaq, algharibu ambayo ni mutlaqa au alfardu ambayo ni mutlaqa, taarifuhu, kielelezo chake, huwa ma kanat algharabatu fi asli sanadihi, nayo ni ile hadithi ambayo imekuweko gharaba katika asli ya sanadi yake. Kule juu ndio kumepatikana gharaba, kumepatikana rawi mmoja. Ai, maana yake ma yanfaridu biriwayatihi shakhsun wahidun fi asli sanadihi, maana yake ni ile hadithi ambayo amepwekeka kwa riwaya yake mtu mmoja katika shina la sanadi yake, katika asli ya sanadi yake. Hiyo ndio inaitwa algharibu almutlaq, au unaweza ukaita alfardu almutlaq. Na nambari moja huku chini asema wa aslu sanadi, aslu ya sanadi ni nini? Ai, maana yake tarfuhu ni ile ncha yake, alladhi fihi sahabiyu, ambayo ndani yake katika ncha hiyo kuna sahaba. Wasahabiyu, na sahaba, hilqatu min halaqati sanadi, ni cheni miongoni mwa zile cheni za sanadi. Ai, maana yake idha tafarrada sahabiyu biriwayati alhadithi, anapopwekeka sahaba kwa riwaya ya hadithi, fa inna alhaditha yusamma ghariban, hakika hadithi hiyo huitwa ni gharib. Tena gharibu yenyewe inakuwa ni gharabatu mutlaqa, ni gharaba ya moja kwa moja. Hiyo ndio maana yake. Tunaendelea. Mithaluhu, mfano wake, hadithu ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo amali zote zinakubalika mbele ya Allah kwa nia. Akhrajahu Shaykhan, hadithi hii ameikhariji Shaykhan. Sasa mfano hadithi hiyo, tafarrada bihi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amepwekeka nayo Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Yani yeye kule kwa Mtume kwenye ile aslu sanadi ni yuko peke yake.
Sasa baada ya hapo sasa kunawezekana kukawa wamepokea wengi, lakini katika aslu sanadi yuko peke yake. Kwa hiyo inaitwa ni gharibu hiyo. Tunaambiwa hadha waqad yastamiru tafarrudu ila akhir sanad, hali hii kwa hakika inaweza ikaendelea ile hali ya kupwekeka mpaka mwisho wa sanadi. Waqad yarwihi an dhalika almutafarridu adadu min arruwati, na hutokea wakaipokea hadithi hiyo kutoka kwa huyo aliyepwekeka idadi ya wapokezi wengi. Yani waqad yarwihi an dhalika almutafarridu, hutokea wakapokea kutoka kwa huyo aliyepwekeka adadu min arruwati, idadi ya wapokezi wengi. Yani yeye kapwekeka mmoja kwenye aslu sanad, lakini sasa baada ya hapo hutokea wakapokea maruwati wengi, bado itakuwa ni gharibu hadithi hiyo. Tutazame algharibu nisbi. Algharibu nisbiyu au alfardu nisbiyu, au unaweza ukaita alfardu annisbiyu. Taarifu, kielelezo chake, huwa ma kanat algharabatu fi athnai sanadihi, nayo ni ile hadithi ambayo imekuwepo gharaba katikati ya sanadi yake. Yani kule mwanzo anaweza kupokea wengi, lakini hapa katikati akaja kupokea mmoja, na baada ya huyo mmoja huku tena wakaja wakapokea wengi kutoka kwa huyo mmoja. Hii inaitwa algharibu nisbiyu, au unaweza ukaiita alfardu nisbiyu. Kwa hiyo alfardu nisbiyu au algharibu nisbiyu huwa makanat algharabatu fi athnai sanadihi, nayo ni ile hadithi ambayo imekuwekwa gharaba katikati ya sanadi yake. Ai, maana yake an yarwiyahu aktharu min rawi fi asli sanadihi, ni hadithi ambayo wanaipokea zaidi ya mpokezi mmoja katika asli ya sanadi yake. Thumma yanfaridu biriwayatihi rawin wahidi, kisha anakuja kupwekeka kwa riwaya yake mpokezi mmoja, an ulaika ruwati, kutoka kwa wapokezi hao wengi. Hiyo itaitwa pia algharibu annisbiyu, au inaweza ikaitwa alfardu annisbiyu. Mfano wake hadithi inayotokana na Maliki, hadithi inayotokana na Maliki ani Zuhri, kutoka kwa Imamu Zuhri, an Anas, yani ni hadithi ya Maliki kutoka kwa Imamu Zuhri kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Tunaiangalia algharibu nisbiyu au alfardu nisbiyu. Kwa hiyo ni hadithi ya Malik kutoka kwa Imamu Zuhri kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkata wa ala ra'sihi al-mighfar, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia katika mji wa Maka na kwenye kichwa chake alikuwa amevaa mighfar. Tafarrada bihi Maliki ani Zuhri, hadithi hii amepwekeka nayo Maliki kutoka kwa Imamu Zuhri, ndio kapwekeka nayo, yani Zuhri kapokea na wenzie, lakini Malik alipokuja kuipokea kwa Zuhri yeye akawa peke yake. Sababu tasmiyatu, sababu ya kuitwa hivyo, wasumia hadha alqismu bilgharibi nisbi, na fungu hili limeitwa algharibu nisbi lianna tafarruda waqaa fihi binisbati ila shakhsi muayyan, kwa kuwa kupwekeka kwenyewe kumetokea ndani yake kwa mnasaba wa mtu maalumu, ndio maana ikaitwa hivyo. Leo tutaishia hapa, lakini darsa inayofuata tutaangalia sasa anwaul gharibi nisbi, aina za hadithi ambazo ni algharibu annisbi. Kikubwa zaidi ninachokuomba ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Masjid Zainabu TV Nyashishi, kwani faida ya kusubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification katika simu yako. Kwa hiyo tukiweka somo la aina yoyote wakati wowote tu unapata taarifa kwamba Masjid Zainabu TV Nyashishi wamekushaweka darsa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kwanza kunufaika, lakini usiache kushare ili na wengine waweze kupata faida kama hizi, na wewe utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Jalla Jalalu atujalie taufiki katika haya, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.